Vijana hawa wataweza kushughulikiwa kulingana na venye walifikia kimasomo, kiakili, yeah, kwa sababu ndio maana niseme hivyo, iwapo hata mtu hakufika mahali kimasomo, hatuwezi jua ni nini ilifanya asifike, lakini kuna polytechnics. Mbona wasilete polytechnic moja hapa katikati ya Kapsaos? Kwa sababu sio watu wote wanaweza, kuna wengine hawawezi, hawana transport, hawezi kufika mahali mbali. Mbona wasitafute moja wakaweka hapa wakainstall, wafunze watu wiring, wafunze welding, wafunze nini? Kesho mtu anafungua workshop hapo, so huyo mtu amejiajiri.
Sasa hebu nikuulize swali. Najua wewe ni mzaliwa hapa Kapsaos. Kuna hii kafununu kanatembea, ule si mtu wa kwetu. Mara mingi tumesikia, singependa kutaja, lakini tumeona mara mingi wakisema huyo ni mara kwetu, huyo ni nini. Je, kwa hii Kapsaos imesetiwa kwamba hakuna mtu tribe ingine anaweza simama?
Wacha niseme ya kwamba Jeff, Kapsaos hii ni cosmopolitan area. I think kila mmoja mkaazi wa Kapsaos hii ako na ruhusa ya kusimama kila mahali ambayo anataka, ako na ruhusa ya kukua kile kitu ambayo anataka katika area hii. Haijalishi kwa sababu iwapo nitakwambia wewe ni Marakwet na wewe kura yako inasoma hapa Kapsaos Uasin Gishu, then inamaanisha aje? Inamaanisha ya kwamba usipige kura hapa, enda piga Marakwet na kura yako ina read hapa. Hiyo haiwezekani.
Hiyo haiwezekani.
So mimi ninasema ya kwamba kila mmoja ako na ruhusa ya kufanya kenye anataka kwa area hii.
Hebu tu unaweza ambia nini watu ambao wanakutazama kwa kipindi hii ambao wanasema kuna wapiga kura wa kukuja na kuna wapiga kura wa acres? Siku hizi wanaita plot na acres. So sijui unaweza elezea watu aje hapo.
I think Jeff, hiyo swali ni I think wapigaji kura wote wanafanana. Na venye umeuliza, nataka tu niseme ya kwamba nahimiza tu watu tuache siasa chafu, tuache maneno yasiyofaa, kwa sababu the moment utaambia mtu kitu ambayo kinamkera na yeye mwenyewe anajua kuwa yeye ni mpigaji kura asili, hiyo haitakuwa ni maneno mazuri katika eneo hili letu la Kapsaos. Yeah. Na ninahimiza pia viongozi tufanye siasa ya adabu. Tufanye siasa iliyo na adabu, tufanye health politics. Yeah, siasa yenye afya because tunapoingia pale na kuanza kurushiana maneno, kuanza kutusiana, sijui ho huyu anatoka hapa, sijui ho hata huyu hatumjui alizaliwa na nani, sijui ho huyu si hatujui hata kwao ni wapi. So hiyo inaonyesha kwamba kwa Kenya ya saa hiyo maneno haifai kabisa.
Kabisa.
Yeah.
Swali ambao kabla sijarusha mpira kule. Je, uko na mawazo gani? Kuna wamama wale sijui nitawaita nini, bado ni Gen Z ndio wameingia kwa ndoa. Mara nyingi wamepitia changamoto, kufulia maoria manguo watu ya kibarua kibarua. Je, uko na empower gani ambao empowerment gani kwa unapanga ya kwamba ukishika hiki keti utawa empower kivipi?
Nilisema mwanzoni ya kwamba hao wakina mama wadogo natumai wengi wao walimaliza shule na hata wenye wakumaliza pia tutaona jinsi ambayo tutawasaidia at least wajimudu kwa maisha, wafungue biashara ndogo ndogo. Kwa wale ambao walimaliza shule tutahakikisha kuwa tumeempower hawa kupitia kwa masomo ndogo ndogo za polytechnics, watu wapate elimu ambayo watajitegemea. Hauwezi leo empower mumama, Jeff, umpe kuku wakati hata ajui kuku yenyewe inalishwa aje. Hiyo ni very wrong.
Ni kweli.
Hauwezi empower leo mzee mwenye anaishi kwa rental umpe kondoo wakati hata kondoo yenyewe hakuna penye anafugia. That is very wrong. So at least tufanye siasa ambayo tunapofanya maneno tukumbuke kwanza kabla ya kufanya. Ni vizuri kwamba tupate elimu, tupee hawa wakulima, kama ni ukulima, kama tumeamua kuwa tuna empower mama round na kuku, tuwafunze ya kwamba tulete mtu wa agriculture awafunze kwamba hizi kuku unapochukua ndio ziongezeke, inastahili ufuge hivi na hivi, ulishe namna hii, upewe dawa kiwango hii, ndio ajue akuwe na hiyo skills ya kufuga kuku, ndiposa unapompea hiyo kuku afanye nini, iweze kumsaidia kwa maisha.
Kabla situjaenda message ambayo tunaulizwa, sijui kama uko na
So Rogers, umeongelea about skills ambaye ni mzuri sana, sababu kila mtu anafanya kulingana na skills zenye ako nayo, na sijui hii data utaichukuaje?
Sorry?
Sababu umeongelea about skills na ambapo hiyo ni idea mzuri whereby una empower mtu kulingana na skills yake, na ndio tukapata kuna wamama wamejikuta wakifua nguo vile umeeleza, na wako wamesoma na kuna wenye hawajasoma. So hii data utaifanya aje ndio uweze kudifferentiate ndio upate kuwasaidia? Sababu katika uongozi mara mingi tumeweza kupata wale watu wako na idea hawapati hiyo nafasi, na wale hawana idea ndio wanapata, sababu wako na watu fulani mbele. So wewe utatumia data gani?
I think lengo langu kuu, mkinipa nafasi hii, hamujanipa nafasi niende nikae kwa ofisi. Hapo ndio tutapata ya kwamba utapata waheshimiwa wengi wanapopewa nafasi wanasahau ground ambapo walikuwa wanapitia miguu wakiomba kura kwa kila boma, wakaenda pale ofisini kukaa, wanafunga vioo vya magari vyao, wanaanza kuweka blacklist masimu wanapopigiwa.
Ya katika hiyo hali
Langu nitasema ya kwamba mkinipea nafasi hii, I think the main thing ndio ujue ni nini linaendelea katika area ni utembelee hiyo kijiji. Langu nitasema kwamba lengo kuu nitakuja kutembea kwa kila kijiji nikichukua data, nikifanya registration ya wale watu ambayo wako na elimu into groupings, tujue ya kwamba hawa watahitaji hii kitu, tujue ya kwamba hawa wamesoma kiwango hii, wanahitaji kufanyiwa hivi, ndio tujue katika eneo letu la Kapsaos tuko na watu wangapi ambao wamemaliza shule, yeah. Ni wangapi ambao hawakuenda shule, yeah. Na ni wangapi wanastahili, ni wakulima wanastahili kusaidiwa.
Okay, mheshimiwa, hii Kapsaos inatumika pesa na hii Kapsaos ward kuna project hata saa hii mheshimiwa mwenye yako anang'ang'ana, anasema anafanya ma project. Kuna barabara inatakana, kuna maji inatakana, kuna bursary watoto inafaa wapate, kuna some development inafaa zifanywe. Na wewe vile umekuja na manifesto yako, kuna vile umeeleza, so sijui hizi pesa zitatoka wapi ndio iweze kuimudu hizi.
Wacha niseme ya kwamba mambo na bursary hiyo ni vitu zinatoka kwa national government. And let me say sorry for this because I think hata mheshimiwa Chepkulei ambaye ako saizi hakuweza kupata bursary iliyopita kwa sababu national government waliweza kureject hizo pesa. Na natumai mpaka sasa hazijatoka. Yeah. Alafu ya pili ni kwamba mambo na mabarabara, hospitali, hiyo ni mambo na bursary. Mambo na CDF, sorry.
CDF.
Yeah, hiyo ni mambo na CDF. So hiyo ni pesa ambayo zinapitishwa na national government ikuje counties after counties zipate kufika wards. Na hiyo wakaaji wako na ruhusa ya kupata hiyo maji ya kudrill, wako na ruhusa ya kupata barabara mzuri, wako na ruhusa ya kupata matibabu mazuri kupitia kwa mahospitali, kwa sababu hiyo pesa ni ya serikali, hiyo pesa sio yangu. Lakini ajenda kuu ya kwamba umeniuliza ya kwamba utakuja kufanya nini ndiposa hii manifesto zako hii mambo ambayo umeongelea ziweze kutimia. Naweza sema tu ya kwamba I think umekuwa ukiona mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kupitia kwa waheshimiwa wetu wa area hii mpaka huko Chepsaita huko chini, umekuwa ukiona wakifanya empowerment kweli kweli, kina Farouk Kibet, kina Sudi, kina nani. So inaonyesha ya kwamba inawezekana, kwa sababu kama tutaweza leo kusimama na kama Mr. Deno, kusimama na yeye tufanye empowerment, tuchange pesa kama ile ambayo walifanya empowerment ya wamama, wachange milioni kadhaa hizo zote. So inaonyesha kwamba inawezekana, yeah. Kupitia kwa vijana wa sasa ambao wanajua ile machungu ambayo wanapitia katika eneo hili, tutashikana wote mkono na tuone ya kwamba tutafanya mbinu gani, tutatumia njia gani ya at least kuchanga hizo fedha through groups, through what whatever, kuita guest, kufanya nini, tuhakikishe kuwa tunasukuma wote, tuhakikishe kuwa vijana wanapata, kama ni kwenda ng'ambo waende ng'ambo, kama ni kununua ploti za hizo za kuweka mambo na mapolytechnics, kama ni kupeleka watu shule, yote tutafanya hivyo.
So mheshimiwa, swali ya mwisho.
Yeah.
Umesema national government iko na pesa Na hizo pesa zinakuja. Na vile tunaongea hivi, kuna some areas barabara ni mbovu. Kuna some areas maji hakuna. Kuna some areas development za hospitali Kapsaos hii hazi exist. Kuna uwezekano shida ni nini?
Shida ni uongozi.
So wewe uko na mbinu ya kuchomoa hiyo pesa, hiyo vitu ikuwe balance kila mahali?
Mimi munipe tu ruhusa na munipe nafasi niwaongoze.
Mheshimiwa, Mheshimiwa, kwa sababu ya time, kwa sababu ya time, acha nisikie Deno anasema nini.
bila shaka mambo itakuwa
Alafu niulize swali ya mwisho tukifunga.
Mheshimiwa Rogers.
Yes.
Okay, kama sisi wana youth wa Kapsaos Ward, na vile unajua kama sisi vijana, na umesema empowerment kwa sana, ni njia gani utapitia ili ikue, kama si empowerment, ni njia gani tena utapitia badala ya empowerment kwa sisi vijana?
Ni swali nzuri hiyo. Deno, I think, asante kwa swali hilo. Nilikuwa nimesema mbeleni kuwa wakati wanapotafuta dawa hawaulizi ya kwamba hii dawa umewahi kula, hii dawa uko sure itatibu? Natumai tuko hapa kutafuta dawa na solution ya Kapsaos Ward. Tuko hapa na kutafuta dawa ya vijana wetu katika eneo hili. So natumai tutatumia mbinu zinazowezekana kwanza tunapoingia katika mamlaka hii, at least kuhakikisha kwamba tumetoa jam. Kitu la kwanza ni kutoa jam katika eneo hili, kwa sababu Deno, tukisema saa hii tuanze tena kutumia mbinu nyingine, kwa sababu kuna watu hawafanani, kuna wengine wako na madegree, masters, nini, so watu hawezi fanana. So kenye lengo langu kuu ni kutoa jam ya hao vijana ambao wamesoma, ambao hawana kazi, wengine wako jobless, wanasumbua kwa manyumbani, na wazazi pia wanaumia, kwa sababu sasa iwapo nyumbani sasa watoto karibu wanne mtakuwa mmemaliza shule na hakuna kazi, what will happen?
So, Mheshimiwa, kwa sababu tuna maswali mingi zimeulizwa, tumejaribu kuepuka, lakini ningependa nikupe nafasi hii. Kaikai, tumekuwa hapa na mheshimiwa kokakibe kutitab Kalenjin. Kimeche kosom kurainik chi akong'alale eng Nandi amu bororietab Kapsaos oret sawa.